Sana. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Hamza Hamis Hamis, majibu.
Mheshimiwa Naibu wa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, naomba kujibu swala la Mheshimiwa Khatibu kama ifuatavyo. Swala la kwanza, je, ni mfano gani wowote ambao uliowahi kuchukuliwa hatua wa hawa waganga matapeli na manabii? Mheshimiwa, kama Mheshimiwa Khalifa atarejea kwenye jibu langu la msingi, ni kwamba mpaka kupika kipindi cha mwaka 2020 jumla ya kesi 57 za waganga chonganishi na wengine tayari zimesharipotiwa, kwa sababu ili kesi iwe kesi kwanza iwe reported. Kwa hiyo kikubwa nimwambie kwamba zipo kesi ambazo zimeshafika kwenye ofisi yetu au zimeshafika mahakamani, tayari zimo katika mchakato wa kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa taratibu. Lakini chengine nimwambie kwamba hili jambo ni jambo ambalo linahitaji utulivu wa kukaa tukafanya utafiti na takwimu za kutosha, ili tukalileta hapa tukalisema kwa mujibu wa uhalisia lilivyo. Lakini kikubwa ni kwamba zipo kesi ambazo zimeshakuwa reported. Kuna kesi ilitokezea mkoa wa Njombe. Yupo kijana aliambiwa na babu yake, ili uwe tajiri na uwe utajiri tupate mimi na wewe, basi lazima uwe unawaua watoto mpaka wafike idadi fulani. Kwa hiyo mwisho wa siku ile kesi ikaripotiwa na tukamshtaki huyo mtu kwa kosa la mauaji. Lakini kuna kesi imetokezea Misungwi huko ya mtu mmoja aliambiwa na mganga hivyo hivyo tapeli, ili mimi na wewe tuwe matajiri, hakikisha unawaua wanawake halafu unatembea nao, ili lengo na madhumuni tuwe matajiri. Na hii kesi imeletwa na tumelichukulia hatua. Kwa hivyo kikubwa niseme kwamba hizi kesi zipo kwa zile ambazo zimeripotiwa, na hatua za kisheria kwa mujibu wa taratibu zinachukuliwa na majibu yatapatikana. Mheshimiwa Spika, suala jingine lilikuwa linauliza, je, hakuna haja ya kukaa sasa na hawa wafufuaji ili tuweze kuwafufua wapendwa wetu? Mheshimiwa Naibu Spika, imani ya kibinadamu inaamini na ndivyo ilivyo kwamba mwenye uwezo wa kuondosha na kurejesha, yaani kufanya mtu akaondoka na akafa na akafa, ni Mwenyezi Mungu peke yake. Sasa ndio maana tukafika wakati tukawa tunasema kwamba kama kutakuwa kuna watu wa namna hii, kama alivyoshauri Mheshimiwa mbunge, tuko tayari kukaa nao, tuwaeleweshe, tuwafahamishe, ili wafike wakati wasije wakazua migogoro katika jamii. Kwa sababu anaweza akatokezea mtu akasema mimi nina uwezo wa kufufua, akachukua pesa za watu, mwisho mtu akazikwa akafa akasahauliwa, na hela mwisho wa siku migogoro katika jamii. Kwa kikubwa nimwambie tuko tayari kukaa na hawa watu ili tujue namna ya kuwaelimisha, kuwaeleza kwamba mwenye uwezo wa kufufua na kuondosha mtu kwa maana kwamba kufa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mheshimiwa Spika, nakushukuru.
Waheshimiwa wabunge, tujitahidi kujizuia hasa kujadili mambo ya imani. Yanaleta changamoto kwa sababu wako watu wanaamini akiumwa akiombewa anapona. Na nchi hii ngoja ngoja, na nchi hii ina uhuru wa kuabudu. Nchi haina dini, lakini watu wanao uhuru wa kuamini. Nadhani hoja ya msingi ilikuwa kwenye, kwa sababu hata vitabu vya dini vinasema wako manabii wa uongo. Serikali sina uhakika kama mnao uwezo wa kuwatambua wapi ni wa uongo, wapi ni wa ukweli. Sina hakika na hilo kwamba mtaweza sasa kuwatafuta wapi ni wa uongo. Wapiga ramli sawa, ni swala lingine, lakini mambo ya imani yataleta changamoto kidogo tukiliweka kwa namna ambayo humu ndani tunataka kuliweka. Wale wananchi ambao wana imani yao huko, basi pengine kuna watu wao waliofufuliwa, mimi sijui, hamna ndugu yangu aliyefufuliwa, lakini huenda wapo, na nisingependa bunge letu lifike mahali ambapo tunataka kuanza kujadili imani za watu humu ndani.